Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au DR MUSSA. Mimi ni dokta nayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu watu wenye heshima na uvumilivu zaidi duniani. Ni watu gani wapole na wenye uvumilivu pamoja na heshima zaidi duniani? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Mtu mwenye herufi inayoanzia na herufi J, mara nyingi mtu huyu anasumbuka sana na maradhi ya mifupa, namaanisha anasumbuka sana na maradhi ya miguu, hasa katika magoti. Na mtu huyu pia anasumbuka sana pia na maradhi yanayohusiana na mfumo wa ngozi. Ni mtu ambaye mara nyingi ni mtu mpole, ni mtu mwenye nidhamu na ni mtu mwenye heshima pamoja na uvumilivu. Mara nyingi mtu huyu anakuwaga ni mtu mwenye aibu sana, hasa anapokuwa na mpenzi wake ambaye yupo naye katika mahusiano ya kimapenzi. Na mtu huyu mara nyingi anakuwaga sio mtu mwenye kujiamini, hasa katika mapenzi. Mara nyingi anapenda sana kupenda, anapenda kujishusha, anapenda usikivu na uvumilivu, ni mradi tu mapenzi yake yasivunjike. Na mtu huyu pia ni mtu ambaye mara nyingi ni mtu mwenye kujali muda, hasa katika mihadi anapokuwa amepanga ahadi na mtu. Ni mtu ambaye pia hapendi kumpotezea mtu muda wake, na ni mtu ambaye pia hapendi kupotezewa muda katika utafutaji wake wa kimaisha. Ni mtu ambaye mkweli sana na ni mtu mwazi sana, na hata kama anapokuwa na mpenzi, hasa katika mahusiano ya kimapenzi, bado hawajafikia katika hatua ya kufunga ndoa, mara nyingi anakuwa ni mtu mkweli sana, anapenda kumweleza ukweli mtu unaohusiana na maisha yake, na kama anahisi katika jambo fulani analifanya bado hajalimaliza, mara nyingi anapenda kumwambia mpenzi wake kwamba mimi kuna kitu bado nakifanya kinanidai, na kitu hiki nahisi kinaweza kikachukua muda fulani. Kama utaweza kunivumilia, basi inshallah nivumilie ili tuweze kuwa pamoja na kuja kufunga ndoa. Na kama utaona pia nitakuchelewesha, basi ni vyema ukatafuta mtu mwingine ukaanzisha naye mahusiano ya kimapenzi, mimi ukaniacha, kwa sababu nahisi kama nitakupotezea muda. Mtu huyu ni mtu ambaye ni mwenye huruma sana, na mara nyingi ni mtu mwenye kujitoa sana, hasa katika fursa mbalimbali zenye kuleta maendeleo. Mara nyingi hapendi yeye afanikiwe, watu wengine wasifanikiwe. Mara nyingi ni mtu ambaye inapotokea fursa anapenda kumuhusisha mtu wake wa karibu, bwana, kuna moja mbili tatu, kama unaweza hebu njoo tuambatane pamoja. Lakini mara nyingi watu ambaye anakuwa anawasaidia na kuwaonea huruma, mara nyingi wanakuwaga wanamlipa ubaya na kumuona kama ni mtu ambaye hafanyi kitu katika maisha yao. Mara nyingi mtu huyu ni mtu ambaye mpambanaji na ni mtu ambaye mwenye kufanya kazi sana bila kuchoka, na ni mtu ambaye hachagui kazi ya kufanya. Kama anakuwa ameshuka kiuchumi au anapitia nyakati ngumu, mara nyingi yeye kazi yoyote yuko tayari kuifanya, ili mradi tu mkono wake uweze kuingia kinywani. Mtu huyu mara nyingi ni mtu ambaye Mwaminifu sana hasa katika mali za watu, na ni mtu ambaye pia ni mtu msikivu na ni mtu mwelewa sana. Na pia katika suala zima la mahusiano ya kimapenzi ni watu ambao wanakuwaga wanaachika sana, na hasa hasa kwa wanaume wanakuwa wanaachika sana, hasa kwa wanawake pia, na wao pia mahusiano yao yanakuwaga yanakuwa yana migogoro hapa na pale, wanakuwa ni watu wenye kuachika. Na mara nyingi wanawake wanaanzia na herufi J wanakuwa ni wanawake wenye maumbo fulani hivi, wenye shape nzuri, maumbo yenye kupendeza, na maanisha umbo namba 8. Watu hawa ni watu ambao mpaka wanafikia hasa katika mahusiano ya kufunga ndoa wanakuwa wanapitia mitihani migumu sana, na mara nyingi wanawake wa mfumo huu wanakuwaga hawapo katika ndoa, wanakuwaga wanapata shida sana kupata mahusiano ya ndoa. Na pia hata kwa wanaume pia wanapokuwa wamefanikiwa kufunga ndoa wanakuwa wanapitia mitihani mingi sana hasa katika mahusiano yao ya kimapenzi. Na watu hawa pia ni watu ambao mara nyingi katika mapenzi ni watu ambao wakiamua ku move on mara nyingi wanakuwaga hawarudi nyuma. Hata umtafute mganga ukaloga katika kila aina ya waganga, mara nyingi wanakuwaga ni ngumu sana dawa kuwashika na kurudi kwa maeksi wao. Kama unasumbuka na changamoto mbalimbali za kimitihani ya kimaisha, unahitaji kujitambua kwa undani zaidi, wewe ni nani na ulikuja duniani kwa ajili ya nini, na ili uwe mtu wa mafanikio nini kinatakiwa kufanyika. Na pia usisite kunitafuta Dr. Mussa kwa mazungumzo zaidi kama utakuwa na uhitaji wa kujifahamu. Kwa nini wewe hufanikiwi kwa muda sahihi, wenzako wanafanikiwa na marafiki zako wanafanikiwa. Kama unavyoona hapo ofisi yangu Daktari Mussa, nina kila aina za dawa mbalimbali. Nina dawa za mivuto ya biashara na nina dawa za mvuto wa mapenzi wa kufanya upendwe na mpenzi ule naye, na pia nina dawa za kusafisha nyota na kupandisha nyota na dawa za kufanya uheshimike kila kona ya dunia utakayopita, na pia nina dawa za kutibu maradhi mbalimbali. Kama unahitaji kumiliki pete, namaanisha pete za bahati, pete zenye kuendana na ufalme wa nyota yako, au unahitaji kumiliki pete za majini, pete za kukupa mvuto kupitia kile unachokifanya, pete ya kukupatia mafanikio, pete iliyofanyiwa kafara ya wanyama mbalimbali. Na pia kama unahitaji kujiongezea elimu mbalimbali za viumbe na elimu za tiba, unahitaji pia kuita majini, majini wenye kuvuta mali na utajiri, umiliki mamilioni ya fedha. Kama unavyoona hapa Daktari Mussa anavyomiliki mamilioni ya fedha. Kama unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha, ukajenge nyumba kama hauna nyumba, na kama unahitaji kumiliki fedha ukanunue gari kama una ndoto ya kumiliki gari. Wewe ni kijana, ukipita mtaani watu waseme ya kijana kapita, au mbaba kapita, au mdada kapita.
Dr. Mussa Daktari. Dr. Mussa Daktari. Dr. Mussa Daktari. Doctor.
Je, unahitaji kuwa mtu wa mafanikio? Unahitaji kuwa ni mtu mwenye heshima, uheshimike katika jamii iliyokuzunguka na umiliki mamilioni ya fedha? Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, usisite kuwasiliana na mimi Dr. Mussa kupitia namba Alama ya jumlisha 255784120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, usisite kubonyeza neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dokta, Dokta Musa, Daktari.